Inanisumbua the whole weekend.
Orisa, Orisa, Orisa.
I have a question.
Mm.
Why is it that watu hukaanga kwa environment yenye ni toxic?
Mm.
Si lazima ikuwe ni relationship. Unaweza kuko tu place yenye ni toxic, whether ni mabeste wako, whether ni kuzo wako, whether ni buda yako, whether ni madhako, whether it's work, whether it's wherever.
Mm. Mm.
Maze unakaa place, unajua tu ni toxic, lakini ni kama watu wako addicted to toxic environment, unajua?
Mm.
Because una decide, unajua ni aje, mi naendelea tu kukaa. Unajua kabisa kabisa unafaa kuondokea hiyo ngori, unajua tu wenyewe mi nafaa kesho niamke niondoke hii ngori, whichever ngori it is, but ni kama watu wanakuwaga addicted to toxicity, by the way. Like you just want to stay, you just want to stay there, hoping and praying that things are going to be better, hoping and praying that things will change. What is wrong, bro? AK, swali yangu ni mbona watu wanapenda kukaa kwa toxic environment instead of moving in, of moving out, I mean.
Sasa swali yako ni? Inaitagwa familiarity. You see, you can be addicted to toxicity.
Mm-hmm.
Unazoea mazoea, unaelewa?
Mm-hmm.
Unazoea mtu, unafikiriaga unampenda, kumbe ni kuzoea kampani yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapataga uko na dem na hakujaligi, yeye ukuwa tu yani yeye all the time ni negative towards you, but wewe unataka tu kana huyo dem juu akili yako imekuonyesha that is how love is supposed to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, I. Mm-hmm.
Even though ina interpret love, it's up to you ukae chini siku moja urealize actually this is not the way to go.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hivi sio vile mapenzi inafaa kuwa, ni tofauti kiasi, una get?
Mm-hmm.
But mostly it's because people get used to that environment.
Mm-hmm.
And again, kuna watu wanafeeligi wata lose out on a lot of things, unaelewa?
Mm-hmm.
Unafeel maybe kama ni wewe ni dem, uko na chali and this boy is toxic, but huyu chali kuprovidea, you make compromises.
Mm-hmm.
Unaweza kujiambia, ai, nikimuondokea na atanilipia rent, unaelewa? So you addicted to that.
Mm-hmm.
Ama kama wewe ni chali na uko na wife na mtoi na una feel kabisa hii relationship yenu iko na ngori, unaweza kujiambia, nikiondokea huyu dem na mtoi wangu, unaona?
Mm-hmm. Nani atamlea? Babake atakuwa
Aya, dem anaweza kufeel, nikiondokea huyu chali na mtoi atanidi baba yake.
Yeah, true that.
Such things unaweza fanyanga watu unajiweka kwa situation yenye hufai kukua.
Unataka tu kukaa mazee. Na saa hizo mnadhigidhana na msee, msee amekudhigidha mazee, hata una feel tu hutaki tu yani. Wadau.
What you need to do first of all is accept.
Mm-hmm.
You can never recover if you've not accepted that you have a problem, unaona, eh?
Mm-hmm. Yes.
The first road to recovery is acceptance. Accept that hii relationship niko sio poa. I need to work myself either getting this relationship better or getting myself out of it, unaelewa?
Mm-hmm.
Kuna option mbili tu. If this relationship can change ikuwe poa for you and the other party is willing also, because it has to be both parties have to be willing.
Yes, I.
We are willing to work towards hii relationship yetu ikuwe poa. Kama huu mmoja yuko willing na wewe uko willing, hakuna relationship hapo, una get?
Yes, I. Mm-hmm.
Hata Bible inasemanga, "Do not yoke with an unbeliever."
Mm-hmm.
Yaani kama huyu mtu believe in what you believing in this relationship, just end it.
Mm-hmm.
It's not sweet, haitaikuwa rahisi. Ni sana vile watu wanaombaga Mungu, "Please Mungu, nipatie wisdom." Alafu ukijipata kwa situation ngumu unaanza kushangaa nini mbaya. Kwani ulikuwa unapewa wisdom ufanye?
Mm-hmm. Ndio uweze kutoka kwa hiyo situation.
Una get? Ndio uweze ku handling such situations.
Mm. Yes, I.
So hata in life, hata wewe kama una feel kwa relationship yenye haiko inakudrain, get out of it. It is not smooth, but at the end of it all it will pay up.
Noma tena sana.
Sawa.
Wadau, hashtag ikiwa ni WaksTikiTaka, SMS number 2106. Tuambie ni mbona watu feel tu like kukaa uko hapo, uko addicted. Unasikia tu ukae, unajua ni ngori, but unataka tu kukaa hapo, sio? Duncan.